Wabongo hawataki utani, zingua tukuzingue uwe matatani. Bongo superstar na uzaunga ganja. Yeah. Bongo salamu bure.
Oh yeah, that's what's up, that's what's up, that's what's up. Ni aje msikilizaji 106.1 Mwambao FM huku na yule ambaye unatutazama right now kupitia GodMuya TV inakuwaje? Najua uko fresh kabisa, poa kabisa, na leo nina bonge exclusive interview na surprise kwako wewe ambaye unatusikiliza right now kupitia 106.1 Mwambao FM, lakini vile vile ambaye unatazama kupitia GodMuya TV. Eh bwana, inakuwaje Star Zeal?
Fresh sana, fresh sana, God Muya, fresh sana.
Mishe mishe. Goody goody.
Mungu anabariki ndugu yangu.
Mishe mishe vipi lakini?
Mungu anabariki ndugu yangu.
Uko poa sana.
Yeah.
Eh bwana, ni moja kati ya chupa ambazo nimeweza tokea kuzipenda na nimependa kwanza ulivyotumia ku freestyle Yaani Bongo Flava ambayo kwa kusema kweli imeiva na inapendeza.
Yeah. Yeah.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo sio mbaya na ni vizuri sana kwa wewe ambaye anatusikiliza kupitia studio zetu za
Yeah, bwana mimi ni Star Zeal, msanii wa kizazi kipya Bongo Flava anayewakilisha Tanga, Tanzania.
Oh yeah.
Yeah, nafanya muziki wa Bongo Flava, hitmaker wa Bongo Man.
Okay.
Yeah.
Okay, that's good. Bana, moja kati ya ngoma ni ngoma ngapi yani kuweza kurelease ka officially released, yani kuacha zile ambazo unatoa ni kiasala sala na hii yani ambayo hii imekuwa ngoma ya ngapi?
Official. Hii ni ya tatu official release.
Hii ni ngoma ya tatu officially kabisa.
Yeah. Yeah.
Eh bana, lakini katika ngoma ambazo umeua, hii ngoma umeua.
Eh. Ah, asante sana. Nashukuru kwa hilo.
Umeua sana na congratulations kusema kweli, nimeweza kuipenda.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Na vipi kuhusu tasnia ya muziki, unapenda sana kuimba ama ndo unachanganya hip hop, R&B, bongo flavor only?
Yaani ukisikiliza Bongo nimevitumia vitu vyote viwili.
Okay.
Nimetumia kuchana, nimetumia na kuimba.
Yeah.
Yeah.
Okay. Ongeza sauti kidogo ili ambaye anatazama na ina akaweza kupata fresh, yani si unajua ile si akawa.
Ah, ukisikiliza vizuri Bongo Mani nimechanganya vitu vyote viwili.
Okay.
Nimeimba na nimechana pia.
Okay.
Ukisikiliza vizuri Bongo Mani, yeah.
Eh bana, that's good sana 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 sana. Eh bana, hii kama ndo kwanza unaitizama ni GodMuya TV, lakini ambayo unatusikiliza right now ni 106.1 Mwambao FM. Eh bana, vipi kuhusu collabo? Katika ngoma zako tatu ambazo ushatoa, kuna ngoma ambayo umemshirikisha mtu yoyote?
Collab. Yeah. Hapana, ni Bongo Mani ndo nimemshirikisha mshikaji wangu anaitwa Muga.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo tofauti na huyu ni katika store yako ya ngoma nini burudani ambazo tayari ushatuandalia ama ushaandalia wa mashabiki zako?
Yeah.
Kuna mtu mkubwa sana ambaye ushaweza kumshirikisha katika ngoma zako?
Yeah, ipo moja nimefanya na Roma inaitwa Nifichie.
Okay.
Yeah.
Eh bwana, kwa hiyo
So kikubwa ni watu wakae tayari tu muda wote, saa yote inaweza ikatoka.
au sio?
Yeah.
Kwa hiyo mimi mwenyewe itabidi ni mtu wa kwanza angalau, hata kama ukinitumia kwa WhatsApp itakuwa fresh sana sana sana.
Sawa, usijali ndugu yangu, usijali.
Okay.
Yeah.
Bwana, katika tasnia yako ya muziki ambayo umepitia right now mpaka unafikia hatua hii hapa, ni ushapitia vikwazo najua ushapitia vikwazo vingi sana sana sana. Lakini ningependa tu niambie ni kitu gani ambacho kimeweza kukukumba katika tasnia hii ya sanaa ya muziki na yani mpaka kesho utaweza kukisahau.
Bana, changamoto ni nyingi sana na bado pia naona bado sijazimaliza changamoto.
Okay.
Ila kwa ambako nimeanza mpaka hapa kufika, changamoto ambayo nimekutana nayo bwana. Na nyimbo yangu moja inaitwa Rudi Tena, nilifanya kwa Mr. T Touch pale. Yaani hichi kitu siwezi kukisahau hata siku moja. Siku wakati naifuata ili nikaichukue, nilienda studio saa 8 mchana nikaondoka saa 8 usiku. Nilifika nikamkuta mshikaji yupo, bwana bro vipi, mimi nataka nichukue ngoma yangu. Akaniambia bwana nisubiri hapo, kumbe anasafiri.
Okay.
Yeah, mimi nikakaa nikamsubiri, nikamsubiri, kumbe anasafiri bwana. Kwa mpaka akaja mtu mwingine akaniuliza bwana vipi? Mbona upo hapa mpaka saa hizi? Akambia bwana namsubiri Mr. Tita tena. Anambia mbona hayupo jamaa, yuko zake Morogoro unajua. Ameenda Morogoro. Ah, kabisa mbona mimi hajaniambia? Nimekaa hapa nimemsubiri, kumbe anaenda zake Morogoro. Ikabidi ampigie simu. Ambia bwana kuna mtu anasubiri nyimbo yake hapa. Kwa nikakaa sana yani, nikakaa sana. Kwa mpaka saa 5 hivi ndo akaja yeye, akaja mshikaji mmoja anaitwa Tony.
Usiku huyo.
Tony yule alikuwa anazo funguo za studio. Akaniambia ngoja nifungue studio tukae mpaka akirudi fresh. Kwa hiyo kile kitendo cha mimi kukaa pale mpaka saa 8 usiku, yeye alikuja saa 7. Kuja akaimalizia ngoma faster, ndani saa moja ikawa tayari kashamaliza mix.
Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho wewe kama wewe unahisi utaweza kukisahau katika maisha yako ya muziki.
Siwezi kusahau. Yaani kitendo cha kukaa saa 8 mpaka saa 8, no mama sijakula njaa.
Lakini unajua katika maisha lazima vikwazo vitakuwepo vingi vingi kama hivyo, lakini sio mbaya.
Ni kweli.
Najua kama una moyo wa kusema kwamba kwa sababu hii ngoma ni itakufikisha sehemu nzuri. Nina imani hiyo kwa sababu ni moja kati ya ngoma kali ambazo hata mimi sichoki kuzisikiliza.
Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia.
Na right now wakati nakuja kwenye mashine yangu nimeweza kuisikiliza hata mara mbili tatu, umeona?
Sawa.
Lakini sio mbaya, ni bonge moja ngoma na hongera sana.
Asante sana.
Lakini nikiachana na hayo, hivi katika interview ambazo umeshaanza kupitia sana sana, najua ushaulizwa maswali kibao sana yani, eh? Lakini ni kitu gani ambacho hujawahi kuulizwa, eh? Lakini unahisi uulizwe kitu hicho,
Una miaka mingapi? Hilo ndio swali ambalo sifai kuulizwa.
au sio? Na yani unatamani sana kuulizwa na miaka mingapi?
Natamani sana watu wajue mimi nina miaka mingapi ili mtu akisikiza kitu.
Basi hapa itakuwa exclusive kupitia GodMuya TV, lakini vile vile na wasikilizaji wa 106.1 Mwambao FM. Una miaka mingapi, Star Zeal?
Na miaka 20 sasa hivi.
That's what's up.
Yeah.
Kwa hiyo mwanangu
Na miaka 20 tu, sio mkubwa sana, sio mdogo sana.
sio mdogo sana.
Niko katikati yani.
Bwana kumbe, yani kumbe watu kama mnapiga hatua sana ni wakati bado vijana sana ni afu, au sio?
Na miaka 20 tu mwanangu. Yeah.
Na vipi kuhusu mahusiano yako?
Mahusiano hapana, sina mahusiano sasa hivi. Niko single mwenyewe.
Kwa nini? Unajua wasanii wengi ambao nishawahi kufanya nao interview, kila msanii ambaye nimeweza kufanya naye interview ukimuuliza utasikia ah naye, lakini wengine wanahofia kabisa kuwataja, umeona? Lakini sasa yani, lakini anaonyesha muonekano kwamba yuko naye.
Niko na mahusiano.
Sasa wewe kama wewe unaona kwa nini yani?
Yaani kwamba watu wanakuwa nakimbia mahusiano.
Mtu jaribu kupa ufafanuzi kidogo.
Kwanza inabidi ujue wasanii ni wasiri sana kuliko kitu chochote.
Yeah. Okay.
Wasanii ni wasiri sana kuliko kitu chochote. Mimi sio msiri kihivyo, lakini mimi napenda kuongeaga ukweli bwana. Mimi sina na niko single sasa hivi. Ni miezi miwili kabisa. Alikuwepo lakini sasa hivi niko single.
Okay.
Yeah.
Bwana poa sana. Lakini sio kwamba unamficha maybe kwa right now unaona labda nikimuonyesha, yani nikimuonyesha kwamba nina girlfriend huyu nitakosa namba nyingine.
No. No, siwezi. Hapana, siwezi kumficha.
Sio kwamba iko hivyo.
Hamna, siwezi kumficha. Alafu mimi sina kawaida kuwa na mademu wengi, demu mmoja tu mwisho.
Basi. Okay.
Dini yangu inaruhusu kuwa nao wanne lakini mmoja anatosha. Yeah.
Lakini moja kati ya ngoma ambazo nimeweza kuzisikia kutoka katika store yako, ni moja kati ya ngoma ambayo umeweza kuchana. Ni sijaelewa. Kwa hiyo kuchana na unachana lakini vile vile unaimba.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Moja kati ya ngoma ambayo kwa kweli nimeweza kusikiliza na kuweza kushangaa, eh? Na moja kati ya vitu ambavyo hata wasikilizaji waliweza kuniambia ama kuniuliza kwamba vipi ukipiga story na Star Zeal tunaomba muulize kwa nini ana sound kama Young Killer. Eh?
Ya, hapo sasa sijajua kusaundi kama Young Killer ilikuwa nikichana na baba naona sound kama Young Killer.
Au wewe hujawahi kusikia kitu kama hicho?
Lakini sasa hivi sisikii tena yale maneno kutokana nimeondoka kwenye ule upepo.
Okay.
Kwa hiyo sisikii tena zile una sound kama Young Killer. Wapo ambao wanaambia wewe mbona unaongea kama Young Killer? Kumbe hamna kitu.
Okay. Na unaona hiyo sauti inatokana na nini? Na ukichana ukiimba?
Nikichana sana sana. Naambia bwana unafanya kama Young Killer.
Ukichana sana sana. Au sio?
Ila nikiimba sijai kusikia nikifananishwa hata mara moja.
Basi ngoja tuisikilize alafu tuweze kusikia, ama msikilizaji na mtazamaji ambaye anatazama kupitia GodMuya TV, so mbaya akaisikiliza kidogo alafu akatuambia ni kitu gani.
Yeah. Star Zeal. Tushukuru kwa yote kwa maana hakuna anayejua kesho. Inanibidi nisikilize kwa kuwa yote ni mawazo, japo niko bize, siko mbali, bado niko mwanzo. Wengi wanankubali na wanasema kuwa najua zile acha kurap, jaribu kubana pua, haujajua mziki wa kibongo ndo unakuwa. Je, na wewe utaki tuzo saba kuchukua? Usikae Tanga, jaribu kwa mia da, pitia kwa waganga, eka shobo na mastaa, andika nyimbo zenye ujumbe wakune kila sekta, unaenda kwa Chief Tumbe kaona mind kuwa sheta.
Bwana Star Zeal, moja kati ya ngoma ambayo nilikuwa nazungumzia hata kama kuna mtu kaisikiliza right now ni hii hapa.
Yeah. Najiweka nyuma alafu wengine wakupati.
Yaani mbona, yani mimi mwenyewe nilijua kabisa mara ya kwanza kusikiliza hii ngoma nilijua maybe ni Young Killer.
Nenda kwa Stazi Juma, muitishe mtana shati ile nyimbo zinazogusa, mweke chini yako, mtafute Saidi Fella awe meneja wako, unajua kila kitu.
Imekuwaje kwaje? Ha? Sio kila mtu akisikiza hiyo nyimbo atakwambia mbona wewe humu umeimba kama Young Killer.
Anaomba Mungu zile
Na producer aloweza kuproduce ngoma ni Mr. Titus, right?
wanasema kweli, wengine wanasema utani, Jamaa hapa hapa Tanga anaitwa Bacteria Massive Antana Pene.
Hii sio Hiyo sio Titus. Okay. Okay. Kwa hiyo ni yeye alikwambiaje ule wakati unarekodi ngoma?
Yeye mwenyewe alikuwa ana feel kwanza vile ambavyo mimi nachana nyimbo aliipenda.
Akukwambia maybe unakopa style za Nkila au una sound kama Nkila?
Kwa sababu ananijua before kwa style hiyo hiyo. Kwa hiyo ilikuwepo tu watu utachana kama Nkila, sema ndio vile kuna kauli inasema lazima ufanane na mtu kwanza afu ndio uwe wewe.
Okay.
Kwenye muziki ipo hivyo.
Okay.
Yeah.
Bwana, na ninja wangu mmoja hapa, mshikaji wangu nini? Yaani naweza nikasema moja kati ya watu ambao tuko pamoja katika tasnia ya media, lakini vile vile kusaidiana katika maisha ni mshikaji wangu ambaye anajulikana kama njoo kwanza umpe swali moja, maana ulikuwa unanisumbua bana, nina swali la Moses Star Zeal. Naomba kwanza umuulize mshikaji.
Unajua mimi niseme kitu kimoja tu kwanza.
Okay.
Mimi niseme Star Zeal kwanza hongera.
Asante sana.
Hongera sana. Alafu kitu ambacho mimi napenda kukusifia ni mtu ambaye unajituma. Tangu nimeanza kukufahamu ni mtu ambaye unajituma, ni mtu ambaye nakusikiliza sana na kufuatilia, na nyimbo zako ni nzuri kiukweli. Ukikaza utafika mbali.
Asante sana.
Swali langu la kizushi.
Niulize tu.
Swali la kizushi. Na mbona cheka vipi tena?
Najua maswali yake ya kizushi mengi yanachekesha.
Hamna, ni swali la kawaida tu, ni swali la kawaida tu.
Okay.
Baada ya wewe yani uligunduaje kwanza kipaji chako? Kwamba mimi sasa hivi kama na kipaji fulani. Yaani kipaji chako ulikigunduaje?
Kwanza namshukuru Mungu, kitu cha kwanza. Yaani namshukuru Mungu sana. Kwanza nilikijua kipaji changu mdogo sana. Yaani kiasi ambacho nilikuwa nikienda studio ninawekewa studio kupitia mic mimi. Kwa hiyo yaani ni kitu cha kushukuru kwanza. Kipaji nikigunduaje? Mimi nilikuwa nakaa mtaani tuna washikaji zangu hivi nini. Sasa nikikutana nao hivi tuimbie, yaani sijui ilikuwaje, ilikuja automatic kwa sababu nilikuwa ninaimba nyimbo za wasanii. Yaani nilikuwa bingwa kukariri nyimbo ya msanii na kuibadilisha. Yaani remix zile.
Okay.
Kwa hiyo nikikutana nao watu tuimbie, tuimbie remix, tuimbie remix. Naimbia nikajikuta tayari nimeshazoea, tayari nimeshaingia kwenye muziki. Ila sikuamini kwamba naweza kweli nikasimama mbele za watu wengi na watu wengi wakanikubali, au naweza nikakutana na mtu nikamwimbia kile ambacho ninacho akanikubali. Mimi nimeweza kuimba.
Umeanza kuimba.
Umeona? Nimeweza kuimba remix ya kwanza mimi nafanya nyimbo ya Sema Ukweli. Sina raha ile kipindi kile inatoka yangu mimi nilikuwa nasema nisiposoma. Umeona? Sasa baada ya kufanya fanya vile vitu, mwisho wa siku ukatokea mashindano ya Grand Multi Open Films Festival ilifanyika Tangamano pale.
Ndio ukaweza kugundua.
Mimi nikajitoa kimasomaso. Nikaenda nikashiriki yale mashindano, kwa bahati nzuri nikashinda. Siku ya kwanza nachana kwa sababu ilikuwa sielewi hapa nachana unaimba. Yaani naona vyote ni sawa.
Unaona vyote ni sawa.
Si kidogo sielewi. Kwa hiyo nimechana, kuna mtu alishangilia mpaka akavunja kiti. Unajua?
Noma sana wakati unachana nini nini.
Kwa mbona kumbe mimi naweza kumshawishi mtu.
No.
Kuna mtu alishangilia mpaka akavunja kiti.
Kwa shangwe zake mpaka amevunja kiti yani.
Hatari sana.
Kwa nilishinda yale mashindano.
Bwana, nina imani sana baba yetu tutakuwa wameenjoy, au sio?
Ya, atakuwa nimeenjoy, lakini mimi kuna kitu ambacho umemuuliza sawa, kwamba kwa nini anapita katika njia za Young Killer. Inaweza kawa kwa swali la kizusizusi kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao unamkubali Young Killer.
Yeah, namkubali, lakini mimi nimeanza kuchana huko simjui Young Killer.
Na umeanza kuchana mjui Young Killer.
Kabisa.
Do.
Kwa sababu yeye tayari ameshatoka, lazima aonekane mimi namkopa.
Kwa mwanangu.
La mwisho mimi nasepa. Star Zeal lina herufi ngapi kwa haraka haraka bila kufikiria? Ha?
Ina herufi 8 STARZEAL.
Asante, umetisha sana baba.
That's cool man. Hiyo mwanangu nimeipenda.
Basi
Bwana, swali na maswali mawili ya kizushi. Bwana, una mtoto?
Ah, sina mtoto.
Hauna mtoto nje?
Kabisa, sina mtoto.
Okay.
Yaani sina mke, sina, nitapata wapi mtoto?
That's what's up. Na vipi kuhusu kuandika, unaandika ama unaandikiwa?
Naandika mwenyewe vitabu.
Unaandika mwenyewe. Bwana, shukrani sana kwa time yako. Shukrani sana sana na wewe ambaye unatazama right now, usikose kwamba kutakuwa kuna exclusive interview zaidi ya hii, lakini kumbuka hii ni moja kati ya interview ambayo itakuwa ni kumbukumbu sana. Na yule ambaye anatusikiza right now kupitia studio zetu za 106.1, sio mbaya ukaweza ku tune in, lakini shukrani za dhati sana kwa mtu ambaye kaweza kutuchukua right now, ambaye yuko nyuma ya kamera, Huyo anamuita Prismatics, tutakutana naye kupitia kipindi cha 106.1 ambayo kinajulikana kama BBK, let's say Bongo Babu Kubwa, right? Kwa hiyo tutakutana naye hapo. Kama unasikiza 106.1 sio ambao utakoshamjua na ndo yuko nyuma ya kamera. Shukrani sana kwake, lakini vile vile shukrani kwako Star Zeal ambaye ameweza kujitokeza, na shukrani sana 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 kwako Babeta Rangers ama Baba Nilham
Shukrani kwa aliyeniuliza swali.
Oh.
ambaye ameweza kukupa swali la kizushi sana.
Bwana, pia ukumbuke pia Prismatics utaweza kumkuta katika pindi la WV Weekend Vibe.
That's what's up.
Yeah, ana pindi moja kali sana ye Jumapili.
Unajua mziki wa Star Zeal bana umesababisha mpaka nimeweza kusahau hata jina la Prismatics, yani nilikuwa kama nimesahau fulani, unajua.
Ni mnyama mmoja shida, sema watu wanashindwaga kuelewa tu.
Lakini hiyo unashindwa kuelewa bana, lakini
Ila ni mtu ambaye da shout out sana kwake.
sana sana sana. Bwana, mimi nakuacha na ngoma ya Star Zeal. Huyu anakuita Bongo
Bongo man.
Bongomani bana.
That's what's up, Bongo man. Kwa hiyo wewe ni mtu wa bongo sana, au sio?
Yaani mimi ni mbongo man.
Yaani mtu wa bongo halisia.
Yeah.
Mbongo halisi yani.
Bwana, mimi naipaisha alafu twende nayo tunachana yani mpaka mwisho, au sio? Bwana waligwan.
Kitu mkwanja. Hey, na ukiwa zoba unaibiwa bongo.
Whoa!
It's DJ Kells on the beat.
Ndiyo bongo man.
Yeah.
Lugha Kiswahili sio Kikongomani.
Aha.
Wabongo hawataki utani, kikuzingue uwe matatani.
Yeah. Yeah.
Bongo superstar na uzaunga ganja.
Ah.
Bongo salamu bure kila kitu mkwanja.
Oh.
Na ukiwa zoba unaibiwa bongo.
Oh.
Tumezuia viroba tuiuze bongo. Bongo. Bongo bongo.
Bongo bongo. Hey, Ah ah.
Bongo michongo. Bongo bongo.
Sasa
Hawataki longo longo.
Ah ah.
Bongo bongo.
That's what's up.
Hey, bongo michongo. Bongo bongo.
Ah ah.
Hatupendi longo longo.
Yeah.
Bongo tatarara. Bongo kila kitu tatarara.
Oh.
Bongo tatarara. Bongo kila kitu tatarara. Abongo tatarara. Bongo kila kitu tatarara. Abongo tatarara. Bongo kila kitu tatarara. Kila makonda noma dereva, ukizingua unatupa goba gereza. Shule vidudu tunajua Kiingereza, koni patupu na bado tunapendeza. Yeah, kila kitu kipo sio utani. Kuna mafuriko mpaka jangwani, tunaishi simple na ndo nyumbani. Hapa kazi na pipo nende kwa nani? Bongo ni noma see hatushikiki. Simba na tembo wote wanafanya muziki. Bongo
Bwana we.